Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amewataka wananchi waliokabidhiwa hati miliki za nyumba kuhakikisha wanazingatia masharti yaliyomo kwenye hati hizo. Akizungumza wakati wa zoezi la utoaji wa hati lililofanyika April 17 mwaka huu katika kata ya Shibula wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Mabula amewataka wananchi waliopatiwa hati kuzingatia matumizi sahihi yaliyomo kwenye hati hizo.
Hii ndio salama ya miliki yako. Bila kuwa na gamba hili, biko ni peke yake hazikusaidii wala husovu mgogoro. Kwa hiyo tuwaombe sana, kamilisheni muweze kupata, mzitumie kwa shughuli zingine, kuweka dhamana, kukopa benki, kuwa na uhakika na salama ya miliki yako, lakini kuweza kuishi vizuri na jirani yako. Rai yangu leo, tunapata hati zikiwa zinaonyesha matumizi nyumba, makazi, nyingine biashara, nyingine sijui kiwanda kidogo. Leo unapewa, baada ya siku mbili unakuja kuomba kubadili matumizi. Naomba niwaambie, master plan iliyowekwa hapa, matumizi yoyote yatakayokwenda ni yale yanayokwenda sambamba na master plan ya kwetu ambayo tuko nayo. Huwezi kupata hati leo, kesho unaenda kuomba kubadili matumizi. Mwisho wake ni kwamba miji inaonekana haina maana, haipendezi. Na sisi tunataka jiji la Mwanza na Ilemela ikiwemo iwe ni eneo la mfano. Tunapima viwanja vingi kwa ajili ya uwekezaji na kuzingatia masuala mazima ya makazi na mengine, tuzingatie kile kilichoko kwenye master plan. Niwaombe mnaopata hati leo, kesho kesho kutwa unakuja kutaka kufanya mabadiliko, hakuna kubadili hati hii. Kamishna unanisikia, msajili unanisikia, mkuu wa idara unasikia, bahati nzuri na DC anasikia, mwenyekiti wa mipango miji yupo hapo unasikia. Hakuna kubadili matumizi, zingatia matumizi yaliyoko kwenye master plan.
Aidha, kwa upande wake diwani wa kata ya Shibula Swila Dede amesema kuwa wakazi wa kata yake wanashindwa kulipia na kuchukua hati zao kutokana na asilimia 15 ambayo imekuwa kikwazo kwa wakazi wake.
Kuna hati nyingi ambazo bado wananchi hawajazichukua na hawajazilipia kwa sababu ile asilimia 15. Na sisi ODC ya kata ya Shibula tumeandika, tumekubaliana kwamba tuilete sasa, tuipitie ile asilimia 15, ibaki ile asilimia fidia tu, ili tuitoe ile asilimia 15 kwa sababu tayari tumeshalipa asilimia kubwa na tunaenda kumaliza kulipa yale maeneo. Kwa hiyo nimeona nikupe hiyo kwa sababu sio kukutana nayo kwa Shibula, wananchi na imani hapo watanyosha mikono watauliza. Lakini sisi tumeshaifanyia kazi na tulikubaliana na mkurugenzi tukampelekea, akasema baraza linalokuja ile asilimia 15 ambayo tulikuwa tumeiweka, na imani ikitolewa hiyo ikabaki asilimia ya fidia kawaida, wananchi wote hawa watamiliki hati na ardhi yao ambayo iliyopimwa kwa asilimia 100 kwenye kata hii, Mheshimiwa Waziri.
Aidha, katika hatua nyingine, Dr. Mabula ameshangazwa na idadi ndogo ya wamiliki waliojitokeza kuchukua hati ambao ni 50 kati ya 570 ya wamiliki walioandaliwa kuchukua hati hizo. Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.